Karibuni sana tuweze kujifunza na tuulize maswali ili tuweze kuona namna gani tunaweza kujifunza. Na pia tunaona hii mistari katikati, lakini maji hajamwagia katikati, alikuwa anamwaga kwenye mfereji, lakini ukianza kuangalia maji yalikuwa yanafanya nini? Yanatembea kwenye hayo matuta na yanakutana na hatimaye mmea wako unapata maji ya kutosha. Hizi ni njia au teknolojia mbalimbali ambazo tumekwenda kuwaelekeza wakulima wetu namna ya kuweza kuongeza vipato vyao kwa kuzingatia njia za kilimo bora katika maeneo yao. Kwa hiyo karibuni, shamba hili ni la kwanza, kuna shamba lingine la pili hapo na kuna shamba jingine ambalo wameliweka kubwa zaidi, la tatu liko pale. Lengo lao ni kuwa na kabeji nyingi ili wakipata mnunuzi kutoka Dar es Salaam au Dodoma au Arusha, wajue kwamba atakapokuja hapa atajaza mzigo wake, ataondoka, asiingie hasara na wao wasiingie hasara.
Mimi naitwa Musa Mohamedi, ni mwanakikundi wa kikundi cha Ebeneza kilichopo kijiji cha Difinga. Sisi tulianza kikundi hiki baada ya watu wa TAHA kuja kuitisha mkutano na serikali ya kijiji pamoja na wanakijiji wote kwa jumla. Wakaja wakasema kwamba wao wanawahamasisha kuunda vikundi. Baada ya hapo mkutano wa kwanza mimi sikufika, lakini mkutano wa pili mimi nilifika. Kuna wengine waliniambia kwamba wewe unalimalima bustani siku moja moja, kwa hiyo nenda ukawasikilize. Baada ya mkutano wa pili mimi nilifika nikawasikiliza, sera zao niliziona ni nzuri za kutuelimisha sisi kilimo cha kisasa. Sasa baada ya hapo kweli wakapanga kikao kingine, wakaja na kikundi tukaanza kuunda, tulifikia watu 70. Baada ya watu 70 kuunda, tukaenda kuelezwa kwamba bwana, sasa tunaanza kazi rasmi. Ilikuwa kama mwezi wa 11 mwaka 2012. Mkapige tuta kwanza, baadaye ndio msie mbegu. Yani baada yani tulime, tuchimbue, tupige tuta ndio tukasie mbegu. Tukaona ni kitu kama tunazunguka, tulizoea vingine. Lakini baadaye tukakubali wachache, wale wengine wakasema achana na hao watu, mbona hatujaona mtu anafanya hiyo. Basi sisi tulibakia watu 7 kule tulikoenda kupiga ile kazi, wakatueleza kweli huko ni mbali, kipindi cha mvua hakuendeki. Tukarudi tukaenda sehemu moja kwa Mzee Mola. Nilienda mimi kama maana baada ya pale walinichagua mimi kama mwenyekiti sasa wa muda. Nikawa nasimamia na katibu wangu. Baada hapo tulibakia na watu 5 na sisi wawili tukawa 7. Ndio tukaenda kwa Mzee Mola tukaomba shamba, na Mzee Mola naye akasema sawa, akakubali. Mzee Mola akatupa ile eneo kama therusi. Anania akatuletea mbegu ya, akatuuliza kwanza mnahitaji kupanda nyanya aina gani? Tukamwambia tuletee tanya. Basi ndio akaleta hiyo mbegu ya tanya. Baada alivyoleta tukasia mbegu, baada ya siku 21, kwanza tulishangaa baada ya siku 21 ile mbegu imekuwa nzuri zaidi. Tukaisia. Ila watu wakawa wanatucheka sana kusema kwamba nyie mnafanya kazi isiyokuwa na msingi. Baada ya hapo tulipandikiza na kisha tukaendelea na kikundi chetu. Baada ya kuvuna ndio tukaamua tuanze kulima shamba kubwa. Yaani kuona kuwa sasa hichi kilimo kumbe kina tija. Palikuwa padogo, huduma ilikuwa ndogo, lakini tulipata pesa nyingi zaidi. Tulipata 198,000. Hela hiyo tukanunua mbegu ya kabichi aina ya Gloria, na tukapata tena kuchanga nyingine, tukanunua Victoria, tukachanga tena nyingine, tukanunua hiyo hiyo tena Gloria. Maana baada ya ushauri wakasema Gloria ni nzuri zaidi. Tukasema basi sisi tutafanya hii kazi. Kusema kweli mimi katika mhula huu mahindi ya aina yote sikulima. Niliamua tuna wanakikundi wenzangu tuzamie kwenye horticulture. Baada ya kutuelimisha sana Anania na walimu wengine wa kina Bitala walikuja hapa. Kuna Bitala wa kwanza alikuja, alikuwa mweusi, akatuelimisha jinsi ya kulima na kuvuna na kuhifadhi. Akaja huyo Bitala mwingine tukati tumeshalima, tumeshaanza kupandikiza kebichi, akatueleza ni lazima ufuatilie sheria zote. Hapo hapo tukawa yule bwana Anania akatupeleka Arusha. Tulienda Nanyuki kwenda kusoma jinsi wakulima wa nyanya wanavyokuwa wanaibuka kule. Kule mkulima mtu mmoja tu, na ukiangalia hana nguvu kama sisi, lakini amefikia mtu ananunua gari na ana nyumba ya kutosha kuliko kama sisi. Mazingira yao, ardhi yao ina chumvi chumvi na magadi, lakini bado wao wamefanikiwa. Tukasema sisi kwa kusema kweli wana Ebeneza lazima tuhakikishe tufaulu. Sasa katika mchakato huo kwa kweli tulifanya jitihada, tulifanya kazi mpaka usiku, na mpaka leo hii tumesema tuhakikishe hata kama kweli tuna matatizo ya water pump tunazo zikodi, kusema kweli zinaharibika haribika sana. Hata jana ile tumwagilia mpaka usiku, water pump ikaharibika nyingine na nyingine ikaharibika, lakini leo asubuhi tukamwagilia kiasi na bado tena ikaharibika. Lakini tumesema tuhakikishe mpaka hadi hizi kebichi zitoke na iwe kama mtaji. Kutegemea na hizo ni kwamba mengi wametufanyia hawa watu wa TAHA kusema kweli. Wametusaidia sana kutupa elimu ya kila namna, wametuunganisha na masoko, soko la Dar es Salaam, Kariakoo, Ilala na masoko ya Morogoro na soko la Morogoro. Kwa ni kwamba watu hawa kwa kweli tunawakubali, hasa watu wa TAHA wamekubali, na Kwa jamii nzima sasa hivi wameamini watajiunga na kikundi wengi. Tuna ahadi kwamba sisi tupo 10, lakini watajiunga na watu 10 tena. Kwa hiyo baada ya sherehe hii ya siku ya mkulima, inawezekana kuanzia kesho kutwa tukaanza kupokea barua zao. Hiyo ndio hali halisi tuliyofikia, na tunashukuru TAHA, tunashukuru wafadhili wa TAHA, na tunamshukuru vile vile sana sana Anania. Kwa kweli tunamshukuru.
Mimi wakati wanajiunga niliona kama ni watu sijui watu aina gani, lakini hapo nilipoona kuna manufaa mazuri ndio nikaamua kujiunga. Yaani kule kulima kwao kwanza na ile elimu yao waliopewa kwamba tunalima kwa matuta, kupanda kwa kitaalamu zaidi ndio uvune mengi kuliko kipindi hicho cha hapo nyuma tulikuwa tunajipandia tu, hata kama ukiamua upande mboga mboga unajipandia tu ueleweki. Lakini walipokuja hawa shirika la TAHA ndio wakatusaidia, ndio nikavutika kuingia. Lakini mara ya kwanza niliona kama sijui watu gani, nilipokutembelea huku nikaona kuna manufaa mazuri, ndio nikaamua kujiunga na.